Gani mwana sports, mwana michezo, we mtazamaji wa mwanafamilia wa Laxy TV. Mimi ni Cosma Constantino kutoka hapa Laxy TV, lakini leo ukiangalia mbele yangu hapa unaliona gari la wana Simba ambalo wamejiandaa tayari kwa safari ya kuelekea Mbeya kwenda kuikabili Tanzania Prison. Lakini pembeni yangu nina dada yangu hapa anaitwa Mary Simba. Ukimtazama tu unamfahamu kama wewe mpenzi wa soka. Lakini nitakwenda kupiga naye story mbili tatu atuambie hamasa yake ni ipi kuelekea mchezo huu anaenda kucheza kesho kutwa, lakini safari yake ambayo anaianza hapa majira ya saa 11. Mary, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema kabisa, kwema.
Mungu ni mwema, tunashukuru.
Vipi hali yako?
Tunashukuru, niko salama na ndio maana unaona leo hii niko tayari kujiandaa kuelekea jijini Mbeya kwa ajili ya mechi yetu dhidi ya Tanzania Prisons.
Hongera kwa ushindi.
Nashukuru.
Vipi, kweli kwema kwa ushindi ule?
Sema hongera kwa kufuzu, yani ule sio ushindi, ile ni suluhu. Kwa hiyo sisi tumefuzu. Kikubwa ilikuwa ni kuingia makundi na ilikuwa ni target na ni mwendelezo pia mzuri kwa timu yetu ya Simba Sports. Sio kwamba ni mara ya kwanza, ni takriban tunaenda ni mara ya 4 ya 5 kwa misimu ya hapa karibuni. Kwa hiyo yalikuwa ni matarajio yetu sisi kama wana Simba, mashabiki na wanachama wote, timu yetu iweze kuingia katika hatua ya makundi. Maneno ni mengi, yanaongelewa hili linaongelewa lile, lakini target kubwa ni Simba kuingia katika makundi Champions League.
Kwa mtanange uliopigwa pale Azam Complex, mlikuwa mbali na kufuzu, lakini kuna mashabiki wengi wamepondeka moyo. Wewe kama Mary Simba, Mary mwenye Simba yake, na leo tayari unatinga hapa kuelekea Mbeya, una lipi la kuambia?
Mimi nawaambia waliopondeka moyo wasipondeke, kwa sababu naamini timu ingekuwa mbaya tusingeweza kushinda kufuzu kuelekea katika group stage. Naamini pia katika NBC Tanzania Bara tusingeshinda mechi tatu pia mfululizo. Lakini yote kwa yote ni hatua nzuri tumeweza kuipata, tuvumilie japo kuna mistake kadhaa, sijui timu iko low, timu ipo chini, mara wengine wanazungumza kocha, mara wanafanya nini. Haya mengine tuiachie familia ya Simba Sports ijadili yenyewe kama yenyewe. Vyombo vya habari havifikishi taarifa kwa kocha kwamba unatakiwa uondoke Simba, unatakiwa ufanye 1 2 3. Si kama mashabiki tuna taratibu zetu za kufikisha taarifa kwa viongozi wetu au kuna namna ya kuzungumza, lakini mimi naamini hata kocha pia hajapoteza mechi yoyote katika mwanzo huu wa ligi NBC, lakini pia katika hatua ya Champions League tumeweza kuingia group stage. Kwa hiyo naamini pia ni maboresho tu machache, labda combination ya kikosi kuunganika, ni labda tu mwenyewe kuamua ni changing gani ifanyike au ni wachezaji gani wanakuwa combination yao inaenda vizuri. Lakini tunapopiga kelele sana ni kwamba tunapoteza muda, lakini tunahitaji morali kuisupport timu yetu kwa sababu hamasa yetu kubwa ndio itakwenda kufanya ile timu iweze pia kubadilika. Mimi naamini timu iko tu kwenye aina fulani ya uchezaji ambao uliokuwa vile hatujauzoea wa kuchangamka, yani ule wa kufunguka vizuri. Lakini naamini mwalimu naye anaona. Sio mechi nyingi toka tufungue duru katika ligi kuu, lakini pia katika Champions League hii ndio ilikuwa mechi yetu ya tatu. Kwa hiyo nafikiri ana mengi ya kuboresha, ana mengi ya kufanya. Kikubwa ni kumpa muda na sisi kama wanachama kumpa support, lakini tutakapopiga kelele pia tunawakatisha hata wachezaji wetu tamaa. Wachezaji nao wanahitaji hamasa na morali ya kuwarekebisha kwamba hapa kuna 1 2 3. Matukio kama yale mfano ya kutupa chupa uwanjani, nafikiri kimwana michezo au kimpira ni matukio ambayo hayapendezi wala hayaleti maana wala mantiki. Lakini tunaamini kwamba wachezaji wote ni wa Simba na wote wanatakiwa kuipambania Simba. Kikubwa ni kuongeza juhudi. Wenyewe pia tunaweza tukaongea nao kwa namna fulani, bwana, timu yetu sasa hivi haichezi katika ule mfumo ambao tumeuzoea. Tunahitaji, kwa sababu tuna majina makubwa, lakini bado tu ni muunganiko umekuwa bado tuko low kidogo, lakini nafikiri nao ni wanadamu. Miili nao inabadilika, alafu kizingatia wachezaji maingizo mapya pia ni mengi. Kwa hiyo nafikiri wanahitaji pia kuzoea hali ya hewa ya Tanzania, vyakula na nini na kila kitu. Ila mimi naamini kwamba Simba tutafika mbali, tuna kikosi kizuri, hata kocha sio mbaya. Nafikiri tu baadhi ya mistake ndogo ndogo labda kwenye sabu au kwenye kuanzisha timu, kuanzisha kikosi, lakini mwenyewe anaona, anawashauri, na tuna viongozi pia wenyewe wanaona. Hakuna mtu anapenda Simba ifanye vibaya. Viongozi wetu wamesajili kwa ajili ya Simba kuja kufanya vizuri. Tulishia robo finali msimu uliopita. Kwa msimu huu tuweze tena kuishia robo finali, na mwanzo ni mzuri. Tumetoka hatua ya awali, tumeingia group stage, tunahitaji kwenda robo finali, nusu finali na hatimaye kwenda kucheza finali kabisa. Lakini pia katika NBC Tanzania Bara tunahitaji kushinda makombe.
kombe la NBC, lakini tuna Azam Sports Federation, lakini pia tuna Mapinduzi Cup. Hatuhitaji kupoteza kombe lolote lile.
Tayari Mary umeungana na ili tawi leo la nasema mpira pesa. Ukiwepo hapa wanasema Magomeni Mikumi ndipo linapatikana hapa. Wewe morali yako ni ipi pamoja na mashabiki ambao umeungana nao leo?
Yeah, morali yangu ni kubwa leo hii kwa sababu tawi langu mimi la kamati ya Rombaya linaanza safari kesho, na mimi ukizingatia ni mfanyabiashara natakiwa kutangulia Mbeya kuweka mazingira vizuri. Wana Mbeya wanatakiwa wakapendeze, wana Mbeya wanatakiwa wakavae. Baby Mary niko live, nitakuwa live Mbeya, ndo tunaanza safari hapa na wenzetu wa Mpira Pesa leo hii wenyewe ndo wanaanza safari yao, na mimi nimeweza kuungana nao wakiwa kama Simba zangu. Sisi Simba ni nguvu moja. Maana ya nguvu moja ni kwamba ilipo tupo na wote tunasapotiana. Mpira Pesa wanaisupport Simba, kamati ya Rombaya wanaisupport Simba. Ndio maana unaona leo hii, kwa sababu mimi tawi langu linaondoka kesho, leo nimekuja kupanda Mpira Pesa kwa ajili ya kwenda kuweka mambo mawili matatu sawa. Unajua Green City nako kule hali ya hewa yake, afu wale prison kuna namna kwa wanatukamia sana. Kwa hiyo inabidi tuwai tuweke mazingira vizuri, watu zoe. Yeah.
Una lipi la kuzungumza sasa? Tuhamie kule Mbeya ambao mchezo mnaenda kupiga kesho kutwa hapo. Nadhani itakuwa majira ya jioni. Wewe una lipi la kuzungumza hapo kuelekea huo mchezo?
Ya kuelekea mchezo wa Tanzania Prisons dhidi ya Simba Sports, naamini ni mechi ambayo ni ya ushindani mkubwa. Mara nyingi tukikutana na Tanzania Prisons ni timu ambayo inatukamia sana, lakini pia katika msimu huu nimeona walicheza pale Azam, ndio mechi niliyobahatika kuiangalia. Japo walipoteza, lakini ni timu ambayo inaonyesha kuna kitu fulani wanahitaji. Alafu hasa wao wako katika uwanja wa nyumbani. Timu inapokuwa katika uwanja wa nyumbani inakuwa na advantage kubwa sana ya kuweza kupambania ushindi ubaki nyumbani. Lakini yote kwa yote Simba hatuhitaji kupoteza mchezo. Ni mchezo wetu wa nne nafikiri. Kupoteza hatutokubali hicho kitu kitokee. Na ndio maana unaona wana Simba tuna support kwenda Mbeya, kwenda kupambana, kutoa hamasa kama mchezaji wa 12 ndani ya uwanja ili timu yetu iweze kuwini. Lakini pia naamini matokeo tuliyopata ya kufuzu Champions League Afrika yatatupa morali pia katika mechi ya Mbeya. Na pili tu, mechi ya Mbeya pia itatupa morali kuendelea katika mechi zinazofuata. Tunahitaji kupata ushindi dhidi ya Tanzania Prisons, na ndio mechi nafikiri ni ya pili ugenini. Kwa hiyo naamini pia mechi za ugenini mwenyewe unazijua ni ngumu sana. Kwa hiyo target yetu sisi kama mashabiki na wanachama ni kuipa support timu yetu. Naamini wachezaji nao wanatambua ule uwanja wa Mbeya. Ule uwanja pia ulishatupatiaga majeraha ya Kibu Dennis, alikaa nje kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ni umakini tu fulani, lakini pia naamini Inonga bado hajapona. Tuna beki wetu Kennedy Juma katika mechi ile hapo ni viwanja alivyovizoea. Kiwanja cha Mbeya City tofauti na kile cha Singida alicholelewa Kennedy Juma. Kwa hiyo naamini hata wachezaji wapya ndo mechi yao ya kwanza kwenda katika uwanja wa Sokoine Mbeya. Lakini naamini watakuwa fiti na wale waliokuwepo wataungana vizuri, tutapata ushindi.
Mmekuwa hamna bahati nzuri sana kwenye viwanja vya Mbeya. Tukiangalia rekodi za nyuma. Safari hii unafikiri mnaenda na morali ipi ya kusema tunaenda kushinda?
Ya, morali yetu ni kubwa. Kwanza tunakiamini kikosi. Kikosi chetu hakiko vibaya. Kikosi chetu kipo vizuri na tunatarajia ushindi. Kikosi cha Simba huwezi kufanisha na kikosi cha Tanzania Prisons. Ni mbali sana. Yaani kama ni top 10 unaweza ukasema Simba ni ya kwanza afu Prisons ni ya 7 au ya 8. Japo wana ile nguvu fulani wanapokutana na timu kubwa, wanataka wapambane, waoneshe kwamba tumekutana na giant wa soka Tanzania. Tunataka tuwaonyeshe kwamba hata sisi pia tuna wachezaji ambao wanahitaji kutoka hapa kwenda katika timu kubwa. Lakini yote kwa yote ibadilishi kwamba tunahitaji ushindi. Ushindi ni muhimu kwetu. Target kubwa msimu huu ni kwenda kuchukua kombe la NBC Tanzania Bara. Misimu miwili tumelipoteza. Kwa tutatarajia tena kuona kwamba tunaanza kupoteza hizi mechi ikiwemo ya Tanzania Prisons. Uwanja ni mgumu, Prisons ni wagumu, lakini yote kwa yote Simba bado atabaki giant kwa Prisons. Kuna mbinu fulani mwalimu lazima azitumie kuona kwamba hii Simba na Prisons ni vitu viwili tofauti. Japo ni ushindani, ni timu ambazo zinashiriki ligi moja, lakini matokeo kwetu ni ya muhimu sana.
Kwa mtazamo wako ulivyomuona goalkeeper Ayubu, comment yako?
Comment yangu, tuendelee kumpa muda. Naamini ni mechi ya tatu sasa anacheza, lakini bado nimeona ile confidence bado hajawa nayo vizuri, kwa sababu pia ni mgeni katika Tanzania, katika Simba Sports. Kwa hiyo naamini ile kumuelewa kwa haraka haraka ni kipa wa aina gani, nafikiri bado tumpe muda kidogo, lakini ni mtu ambaye anapambana. Kuna baadhi tu ya mistake ndogo ndogo zinaonekana, lakini yote kwa yote naamini ndio itaenda, kama atapangwa itaenda kuwa mechi yake ya 4. Kwa hiyo tutaona mwendelezo wake ni upi. Akifikisha mechi 10 njoo niulize, nitakwambia ni kipa wa aina gani. Yeah.
Okay, kwa hiyo tutegemee kesho kocha anaweza kesho kutwa anaweza akammuamini tena.
Yeah, mimi naamini atamwamini kwa sababu, lakini nitakuwa nimechapia, ila mwache tu amwamini kwanza ili apate ile confidence ya kuizoea, wa kuzoea wachezaji wenzie.
La kuzoea viwanja vya Tanzania na kuzoea pia ligi yetu.
Lakini tukiangalia tukirudi Chamanzi katika ile mechi nilikuwa naona kuna mawasiliano fulani kati ya Ayubu na Chemaroni. Nadhani uliona, mimi binafsi sikuelewa ni kwamba ilikuwa kwamba waelewani au namna gani vipi?
Ya, kuna muda nilikuwa na stress kiukweli, leo tukio hata sijaliona. Chamanzi kuna muda mambo yalikuwa yameenda tofauti sana. Nikawa kichwa kama hakipo, naona mpira huku kama sioni. Kwa hiyo kiukweli leo tukio mimi sijaliona. Kwa hiyo lakini na mimi tuna magolikipa wengi, yeye anahitaji nafasi na wengine wanahitaji nafasi, lakini pia ningetamani yule golikipa aliotoka timu gani yule?
Nadhani alikuwa ni hapo watoto wa Kinondoni eh?
Ya, KMC, yes.
KMC.
Tulikuwa natamani tumuone akipewa nafasi, tumuone ni kipa wa aina gani. Ndani ya msimu umeanza, amesajiliwa lakini pia hajaweza kucheza. Kwa natamani pia nijue ni kipa wa aina gani. Unajua kipa unajua Alisam tushamjua ni wa aina gani. Huyu naye kashacheza mechi hizi tumemjua ni wa aina gani, lakini hata naye yule anahitaji nafasi ili tujue ni kipa wa aina gani.
Bila shaka mmemisi Aishi Manula na tunaona tayari kwenye ukurasa wa Simba wanasema ameshaanza mazoezi pamoja na makipa wenzie. Tutarajie nini labda ikitokea baada ya mechi kama mbili mbele ukaanza kumuona Manula uwanjani, utajisikiaje?
Nitafarijika kwa sababu bado pengo la Manula liko pale pale. Ndo Tanzania 1, ukimzungumza Aishi Manula unaizungumza Tanzania 1, lakini pia atakaporudi kwenye kikosi naamini atahitaji muda pia wa kurecover, kupewa labda nini zake, nini program za peke yake pengine. Kwa hiyo hatoingia indirect katika team, lakini uwepo wake pia Simba ni wa muhimu. Wewe mwenyewe unajua na umeona. Yeah, kwa hiyo ni uwepo wake wa kurudi ni wa muhimu sana pale kwenye timu yetu.
Wewe unafikiri tofauti ya Ali Salim na Ayubu ni ipi?
Kiukweli sijazingatia mpaka muda huu. Hilo tuliache kwanza. Akitimiza zile mechi 10 nilizokuambia ndo uniulize hili swali. Nitakupa yote.
Mary, wewe si mwana soka?
Ni mwanasoka lakini hapo kwa yote nitakuwa nimeunguza gazeti. Yeah.
Neno la mwisho kwenye safari yenu, unawaambia nini mashabiki?
Yeah, nawaambia mashabiki na wanachama wa Simba wanaotoka Dar es Salaam, kikubwa ni dua tuweze kufika salama Mbeya, lakini pia hata wale wana Mbeya tujitokeze katika siku ya tarehe 5 kuisupport timu yetu. Mimi nitakuwa live jamani na uzi original wa Sunderland the only one. Kwa hiyo kuanzia kesho mimi nitakuwa Mbeya pale nje ya uwanja wa Sokoine, nitawavalisha vizuri, watapendeza. After then tuje tuisupport timu yetu. Simba ni ya kwetu, tupunguze maneno. Unajua kuna watu wanaongea sana, alafu kuja kuangalia hatufahamiani pia. Alafu watu wa mpira tunajuana.
Umeongelea habari za uzi, unasafiri na uzi?
Yeah, mimi ni muuzaji wa jezi original. Ndo kazi yangu naofanya. Nauza jezi za Simba, kofia, bendera, kila kitu mpaka kanga. Kutaka nikuvalishe kanga mwenyewe na kuvaa. Mwenyewe unaonekana ni Simba, sema tu umejikaza. Sema sasa nawapelekea wana Mbeya kwanza na wenyewe wakapendeze.
Bana bana.
Yeah, ni kweli unapendezea sana kwa Simba. Sema tu jamaa kukubali.
Okay, kwa hiyo nikikubali.
Yeah. Kikubali mimi nakupa kanga bure kabisa.
Okay, shukrani sana Mary.
Thank you.
Asante. Ndugu mtazamaji, na huyu ndio Mary Simba ambaye akiwa ameungana na tawi la Mpira Pesa kuanza safari majira haya kuelekea kule Mbeya ambao mchezo wao utaenda kupigwa kesho kuta dhidi ya Tanzania Prison. Anasema wao mbali na kupata matokeo ambayo si mazuri na pia walifuzu kuingia makundi, lakini bado morali yao ni kubwa sana kuelekea mchezo huo kama mashabiki. Mimi ni Cosma Constantino, nyuma ya kamera ni Omar. Asante.
Majirani!